Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Masikitiko makubwa yafuatayo. Tulishangaa na tunaendelea kushangaa ni kwa nini Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania liliteua mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ya uchaguzi ambao hawaruhusiwi kufanya kazi au shughuli za kiwakili. Hawaruhusiwi. Baada ya kuwa tumeangalia kwenye mfumo wa mawakili, tukakuta kwamba huyo anayejiita ndugu Kiomoni Kibamba ni wakili ambaye haruhusiwi kufanya kazi ya uwakili, lakini amekuwa akisaini kwenye nyaraka mbalimbali kwamba ni wakili Kiomoni Kibamba, lakini haruhusiwi kufanya kazi ya uwakili. Katika hili sisi kwenye tasnia, watu wanaofanya kazi ya uwakili pasipo kuruhusiwa tumekuwa tukiwaita vishoka, na kwa lugha ya kingoni ya ndugu yangu Komba, hao ni masqueraders. Sasa kama kamati ya uchaguzi ya TFF inaongozwa na masquerader au kishoka, kuna haja gani ya kuiamini kamati hiyo? Jambo hili tulilatia shaka credibility, hata mazungumzo ni changamoto. Lakini namna alivyokuwa pia akikebehi na kukejeli mawakili wale watano ambao miongoni wao ni sisi na wale wengine ambao walifika mbele yake, ilitupa changamoto kidogo, kwa sababu ni dhahiri kwamba usomi wake una walakini na una mashaka. Maadili ya tasnia ya uwakili yanamtaka wakili kuheshimu mtazamo wa wakili mwenzake hata kama unamkera. Lakini kwa namna alivyokebehi, kwa namna alivyocheka, kama kiongozi aliyevishwa jukumu la kuongoza kamati ya uchaguzi, lakini pia kama kiongozi aliyepewa jukumu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sikutegemea mtu azungumze vile kwa impunity ya kiasi kile. Lakini ina aksi ni namna aina gani ya watumishi wa umma ambao tunao. Tunashangaa pia kwamba huyu ndugu Kiomoni Kibamba amejitwisha jukumu la kuisemea BMT wakati yeye hahusiki na kamati, yeye na kamati yake hawahusiki na masuala yaliyoko BMT, na hawajahusishwa kabisa kwenye malalamiko tuliyoyapeleka BMT, hata nakala hawajapewa, lakini amejipa nafasi ya kuijibia BMT. Tunashangaa harusi siyo yake, lakini kashashona shera na kuvaa shera. Ni kwa nini jambo kama hili? Lakini kwa sababu yeye ameamua kuwa mwali, tunamshukuru kwa hilo, tunamshukuru kwa hilo. Tunatamani pia huyu ndugu Kibamba afahamu, na kama anafahamu basi atambue kwamba BMT ndiye mdhibiti wa masuala yote yanayohusu michezo nchini Tanzania. Hata hiyo taasisi anayoiwakilisha yeye ambayo ni TFF inaweza kusimamishiwa shughuli zake hapa nchini na serikali na asiende popote.
Yeye na wote wa BMT wa taasisi hiyo anayoshika. Sheria inaruhusu, mamlaka inaweza ikafanya hivyo pale itakapoona inafaa. Ndiyo sababu sisi tulikwenda BMT, kwa sababu huko ndipo tunafahamu kwamba wanaweza wakachukua hatua. Pamoja na hayo, kuna jambo alisema kwamba TFF wanafata vyote, miongozo kutoka FIFA, miongozo kutoka CAF. Hili jambo kwa kweli, kama ni mwanasheria inatupa walakini kidogo. Nadhani kuna namna ufaulu wake wa sheria unatupa mashaka. Tanzania ni nchi huru, ina mamlaka huru, ina uongozi wake, ina sheria zake kwa ajili ya raia na watu na taasisi zilizoko ndani ya Tanzania. Sheria, kanuni au taratibu zinazotoka nje ni lazima ziendane na sheria, kanuni na taratibu za ndani, kwa sababu Tanzania ni sovereign state. Kuna notion ya international law ambayo inafanana kidogo na masuala ya TFF na FIFA. International law ambayo inaongoza kwa mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania pia ni memba wa hiyo mikataba. Kuna mkataba wa UN, UN Charter, kuna conventions mbalimbali ikiwemo mkataba wa Afrika wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na sehemu nyingine. Lakini ili zifanye kazi hapa nchini kuna mambo mawili kwa nchi yetu lazima ifanye. Jambo la kwanza, nchi yetu inabidi ifanye ratification, iridhie. Na kuridhia inaweza ikaratify kwa kuweka qualification kwamba tunaridhia moja, mbili, hiki hatutaki, hiki hatutaki, hiki hatutaki. Na cha pili, lazima ifanye domestication, kwa sababu nchi yetu ni dualist state. International law haiapply moja kwa moja nchini kwetu, lazima tufanye ratification kama nilivyosema hapo awali. Kwa hata kanuni za FIFA au sheria za FIFA na sheria za CAF na sehemu nyingine zinapokuja hapa nchini, ni lazima TFF waangalie kama zinakinzana au hazikinzani na matakwa ya sheria, kanuni na taratibu na miongozo iliyopo nchini, na si vinginevyo. Tutaletewa jambo la ushoga hapa, tutalikubali kama lilivyo? Hapana. Kibamba kwenye hilo naomba tukupinge. Kwa kuna mambo yatakuja, lazima tuchuje ili yaweze kumit tulichokubaliana kama nchi. Tunachokubaliana sisi ni kitu gani? Tumekubaliana katiba, tumekubaliana sheria, tumekubaliana kanuni, miongozo na sera. Sasa mtu anayetoka nje hawezi kutuletea na kuanza kutuongoza. Nilitegemea Kibamba kama mtumishi wa umma, kwa sababu pia katika kuchungulia tuliona kwamba ni mtumishi wa umma, na kwa kutambua kwamba BMT ni taasisi ya serikali ambayo yeye pia ni sehemu ya watumishi wa serikali hiyo, angekuwa na wivu sana na tamaa au kiu ya kutaka kujua BMT wataamua nini kwenye jambo hili, ndipo aweze kuact. Lakini ameanza kupreempt maamuzi ya BMT, ameanza kukejeli hata BMT wakiwa hawajaamua. Leo hii BMT wakiamua kinyume na matakwa yake au na tamaa zake, ataweka wapi sura yake? Kwa tungemuomba kwamba Kibamba kwenye jambo hili la BMT ajiepushe nalo, aliweke pembeni. Baada ya haya au litania ndefu ambayo nimeisema ya mazungumzo yetu, tunaomba sasa kwa niaba ya sisi wote kwa pamoja na wale wenzetu ambao hawako hapa, tuseme kwamba tunaitaka BMT pia Kwenye hili jambo, kwa sababu uchaguzi wa TFF kalenda yake haijasimama na inaendelea. Tunataka BMT itoe majibu dhidi ya kile tulichokilalamikia kwenye barua yetu kabla ama kufikia tarehe 10 mwezi Julai mwaka huu. Tuitamani iwe Jumatatu, lakini kwa sababu Jumatatu ni siku ambayo ni public, tumeamua tuongeze siku mpaka tarehe 10 Julai. Wao wameshatupatia majibu ya kile ambacho sisi tumekilalamikia, na kwa sababu tunaamini kwamba wao ndio wadhibiti na viongozi wanaoshikilia, wanaotekeleza sera, wanaotekeleza kanuni na taratibu na sheria za nchi hii kuhusu masuala ya michezo. BMT ndiye baba wa michezo hapa nchini. Lakini nini tutafanya endapo BMT atakuwa ametujibu kinyume na matarajio yetu au hatotujibu kabisa kufikia hiyo tarehe ambayo tumeitoa? Sisi kama mawakili tunaamini kwamba chombo kinachotoa haki katika nchi hii ambacho kipo kikatiba ni mahakama, na tutakwenda mahakamani muda wowote baada ya tarehe 10 Julai. Tutafungua shauri na kuitaka mahakama iamue jambo hili. Kwenda mahakamani na masuala ya michezo kwenda mahakamani sio mara ya kwanza. Inapokuja suala la utekelezaji wa katiba za vyama vya michezo, kaka yangu Komba atazungumza kuhusu hilo, nisipreempt sana, lakini sio mara ya kwanza. Na ule mwamvuli wa kwamba tukienda mahakamani tutafungiwa na FIFA, hilo jambo halipo. Pale inapokuja ukinzani kati ya sheria za nchi na masuala au ya uendeshaji wa mpira, FIFA wenyewe wanaheshimu sana sheria za nchi. Kitu ambacho FIFA wanakipinga kwa nguvu zote ni political interference, ambapo tafsiri ya political interference sio hii ambayo sisi tunaifanya. Sisi tunafanya judicial au administrative interference.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.